Nirudi katika hili. Kwa hiyo Waarabu tu wale tunaojua sisi sio. Alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa Allah waongoze yale mapungufu walionayo, Allah subhanahu wa ta'ala awaondoshee, warudi kwenye dini yao. Hawa viongozi wa Kiislamu Allah waondoshe yale mapungufu walionayo, warudi katika Uislamu, na matukio haya yawatie akili, wajue maadui zao ni kina nani na wao watakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Sasa hii kusema kwamba Waarabu ni wanafiki, huku ni kuwakufurisha kwanza. Waarabu gani wanafiki? Ndio wale wanaokwenda wewe ukiswali nyuma yao kule Maka na Madina, ndio wale wanaokuongoza kwenye hija wakatoa hutuba kwenye Arafa huko, ndio wao wanafiki unaokusudia. Haya vipi sasa wewe waswali nyuma ya mnafiki? Huoni kama una matatizo? Hii ni fikra ya kitakfiri ya kishia ya kuwakufurisha Ahlus Sunnah wal Jamaa. Usibebeshwe tu bila kujua. Nchi za Kiarabu kuna pombe. Mimi najua kweli kuna nchi pombe ni imeruhusiwa. Najua, na hii ni makosa. Na sijui kama wenyewe wanajiita kwamba wao ni dola ya Kiislamu kama Dubai. Kila kitu kiko wazi. Kila kitu unachokijua duniani kiko wazi. Lakini ziko nchi hakuna mambo hayo. Kwamba eti una kibali cha kufungua baa uuze pombe, ajaribu uone. Lakini kuwa watu wanywa pombe hata katika enzi za Mtume ilikuweko. Wajua kuna kitu sheria na kuna matendo ya mtu binafsi. Hivi ni vitu vile tofauti. Katika nchi kunaweza kukawa kuna sheria kwamba hili haliruhusiwi, alafu kuna wananchi wanakiuka sheria. Kukiuka kwao sheria hakuifanyi kuwa sheria ile imebadilika. Sasa wewe kama unajifanya mjuaji, beba konyagi hapa nenda na ushuhudie ukaone. Sio ndio umra uenda hija, beba uende naye. Utajua kwamba pombe ipo hakuna. Usijisemee tu watu wenye pombe. Sawa, watu wenye pombe kweli. Au watu kuwa wazini. Ile jambo lipo, linawezekana. Enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuweko. Au nyinyi hamjui historia ya Bani Umayya, ya Bani al-Abbas na dola nyingine zilizofuata baada ya hapo. Lakini dola za Kiislamu huwezi kuwakufurisha kwa sababu ya maasi. Hii ni misimamo mibovu kabisa, misimamo ya kikhawarij. Alafu ukisema kwamba mashehe wamekaa kimya, wewe umsikiliza shehe nani? Maana mashehe tunaosikiliza sisi wanakataza mambo haya. Wakataza maulidi tu. Wewe wamsikiliza shekhe nani? Wataka fatwa za Sheikh Fauzani asemaje? Ndiye mufti wa Saudi Arabia sasa. Asemaje kuhusu pombe? Kuhusu madanguro? Au mtaka Ibn Baz asemaje? Au alajna kamati ya kudumu ya fatwa waitaka yasemaje, elezaje jambo hilo? Sasa ukisema kimya, ulitaka uje kuambia nyumbani kwako? Si maneno sawa. Watu waache chuki na propaganda, wasitumike katika kuwachafua Waislamu wenzao. Na haya maneno kwamba eti ikianguka dola ya Kishia kwamba Waarabu watakuwa mashoga, watakuwa hivi, umetoa wapi maneno haya? Kwa tathmini ipi? Kwa tathmini ipi? Kwamba wale Wayahudi watawachezea kweli? Kwani wale wazuia nini? Kwani mshia pale azuia nini? Mimi nauliza tu, Shia azuia nini pale? Myahudi anachotaka kukifanya kwamba ashindwe kwa sababu amuogopa mshia, kwa jambo lipi? Kwani alipotaka kupigwa Muiraki, mshia alikuwa yuko wapi? Si Irani alikuwepo? Yesu ndio alisaidia. Sasa msizungumze vitu kama hamfahamu, msitaki kuwadanganya watu. Usije ukakaa ukafikiria kwamba eti Irani au Shia wako kwenye mkakati wa kuwatetea masunni hata siku moja. Hiyo jambo haliwezi kutokea. Wao siku zote wako katika kufanya mikakati ya kuwaangusha masunni, na wao wakae sehemu za masunni. Kwa hiyo lillahi alhamdu, ilipotokea Waarabu kujitambua, walitaka kusimamisha mamluki wao pale Misri kupitia Muhammad Mursi na chama cha Ikhwan Muslimin kwa mapinduzi. Yale mapinduzi yale ya Rabiul Arabi yaliyofanyika 2011, 2012, Mashia pia walikuwa na mikono pale, ambao kina Gaddafi wakaangushwa, walikuwa na mikono mule. Kwa hiyo akaangushwa Muhammad Hosni Mubarak, mara kaingia Mursi pale masuti yake muikhwani.
Lakini pale akaanza kutaatafu na Mashia, wakati ilikuwa katika kipindi cha nyuma marufuku, wakaanza kufungua hauza zao, wataka kufanya hivi. Alhamdulillah, Allah akatuondoshia mtu yule, akaja mtu mwingine. Kwa kampeni yao ikawa imefeli hapo. Kule Syria jamaa walitafatani, Waarabu wakakumbuka siku nyingi, wakaona hao hapa lazima tuiondoe hii serikali. Wakati gani? Wakati kwa sababu hawa wanalindwa na Mrasha. Mrasha ameshughulishwa na Ukraine. Wakati huu ndio kuchukua nchi ya Bashar al-Assad. Wakati wa nguvu Bashar kaondoka, iko Bashar msuni bana. Kwa hiyo ile mkakati waliopanga kwamba Syria, Iraki, Yemen, si wapi, umeanza kufeli. Na ile mipango yao si uranium, sifanyaje, nuclear. Sisi tuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala awasaliti madhalim kwa madhalim, na sisi atuepushe na ile sharia, atutoe salama, na tuombee Uislamu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Waislamu walio wanyonge tuwaombee, ndugu zetu walioko Palestina kwa ujumla na Gaza bil khusus, ndugu zetu waliokuwa Yemen, waliokuwa Syria na sehemu mbalimbali ambao wanaishi kwa unyonge, sisi tuombee dua. Huku Sudani tuombee dua ndugu zetu sisi. Allah awatie nguvu, awanusuru kwenye lile walilonalo, awape faraja. Yote hii ni mipango ya watu waovu, madhalim. Dhalimu haijalishi kuwa dhalimu ni nchi gani au kabila gani au dini gani. Dhalimu ni dhalimu tu, kwenye Uislamu hakubaliki. Ana jina gani, atoka wapi, mrengo upi, muda wa kuwa ni dhalim ni dhalim, hakubaliki. Kwa sisi ni kuombea dua ndugu zetu, Allah wasalimishe na dhulma. Sisi hatuna uwezo kwenda Palestina kwenda kuwanusuru, wala hatuna silaha za kupambana, lakini silaha yetu kubwa sisi ni dua. Allah warudishe katika usawa na awatie nguvu. Nimesema sana, lakini kuna mambo mengi nimeyaacha. Anasema kuna shekhe anadai kuwa mashia wa leo wa Irani sio wale ambao hukumu yao kuwa ni makafiri. Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja kama Waislamu tu. Je, haya maneno si maneno ya sawa? Haya si maneno ya sawa. Kwa sababu msimamo walionao Ashia Ar-Rafidha wa Irani ambao Sheikh na Sharia na sehemu nyingine zote, msimamo ndio ule ule juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitabu vyachapishwa. Hivi vitabu vya Mayunga tafsiri yake imechapishwa Qum, Iran. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliwa na nani? Yeye asema Aisha na Hafsa ndio waliomuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawatukana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanamtukana Abu Bakar mpaka wanamuita kwamba ni mwana haramu ndani ya tafsiri ya Mayunga, na imechapishwa Qum, Iran. Alafu mtu anasema sasa kama wale makafiri, kuna watu wengine ambao hawakusoma, hawakwenda hata madrasa hao. Wao wamekwenda skuli basi wakaibukia mbele huko wakaingia kwenye Uislamu, sio kaanza kuswali na nini. Huo wana maneno yao. Kama sasa mashia ni makafiri, mbona wanakwenda hija? Wewe kasome wewe. Kaa chini usome, acha ujinga. Ukiwa na akili timamu na maarifa katika dini, huwezi kuuliza swali hili. Uwe unaona haya wakati mwingine kuzungumza maneno. Umeelewa? Kwa nini nazungumza kwa ukali? Kwa sababu ni msingi mdogo katika dini. Mtu anapokuwa ana itikadi ya kikafiri lakini anadhihirisha Uislamu, katika Uislamu anachukuliwa hukumu yake ya dhahir, lakini tutaendelea kumsema vile vile. Nataka niwaulize mtu mmoja. Kuna mtu akiitwa Abdullah bin Ubay bin Salul, mwamjua nyinyi? Alikuwa Muislamu yule, ndio raisul munafiqin, rasul munafiqin. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki kwenye tabaka la chini kabisa motoni. Lakini msikitini aenda, yuko na Mtume Madina, Maka atakwenda vitani aenda, na sio peke yake. Mtume swalla salam alitoka na jeshi la watu 1000 au watu 700 takriban kwenda kupigana vita vya Uhud. Watu karibu 300 walirudi pamoja na Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wanafiki mpaka kujenga msikiti wao Masjid Dhirar. Wewe hujui hilo? Je, Mtume swalla salam alikataza wasiingie Madina, wasiingie Maka? Maadamu watudhihirishia hili, sisi tutasema sawa, hewallah bana, lakini tuko pale pale. Atakayefanya hivi mnafiki kafiri, huyu kafanya hivi kasema hivi mnafiki kafiri. Hiyo ndio hukumu ya Kiislamu.
Wala hujaambiwa mzuri. Lakini sasa huyu asema mimi sikubali Uislamu kabisa, mimi mwenyewe nafuata Umasihi na mfuata Isa. Haingii. Na msalaba lake haingii. Wewe ukiwa toka Jeddah unakwenda Makka, ukifika kabla hujaingia Makka kwenye ile sehemu ya haram, pana chapa ya msahafu pale limewekwa. Utaona kuna njia tariqu li ghairi almuslimin, njia maalum ya wasiokuwa Waislamu, utapita huko. Huruhusiwi kuingia Makka, sio kuingia Saudia. Kuingia Saudia waingia, Makka ndio hairuhusiwi. Umeelewa? Amuelewi nyinyi. Kwa hiyo mtu asema mbona sasa wale kama wanaruhusiwa? Wache waende hija, waende Makka, wakitoka waende Madina, wakitoka waende Aqsa. Kuna nini? Akina Abdullah bin Saluli walikuwa wakienda, ndio Muislamu. Mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume ataka kumswalia. Umar asema ya Rasulullah usimswalie bwana. Akamswalia. Ikaja aya sasa kuanzia leo usiwaswalie tena. Umeelewa? Kwa hiyo nina akili, kaeni msome dini, acheni ujanja ujanja. Tosha kwanza. Subhanakallah. Alhamdulillah. Ashhadu an la